Wewe una shida gani? Eti Saidi, Mwajuma, mna shida gani nyinyi? Yaani Messi yuko uwanjani, wewe unalala usingizi. Kweli unapata usingizi Messi yuko uwanjani? Kuna watu bana ujasiri sana. Yaani Messi anacheza World Cup, wewe umelala kabisa usingizi. Yaani mechi ya Brazil, mechi sijui ya Senegal, si mechi gani, mechi zote hizo, mechi ya England unaruhusiwa kulala. Yaani hata hatuwezi kukulaumu. Lakini Lionel Messi La Pulga, GOAT mwenyewe akiwa uwanjani, tafadhali ndugu yangu, hebu amka bwana. Acha mambo yako bwana. Usingizi, kila mtu anapenda usingizi. Huyu Messi anakuja mara moja katika miaka 1000. Sasa unavolala sisi tutashindwa kukusimulia kila siku. Lionel Messi La Pulga anafunga hat-trick yake ya kwanza katika michuano hii ya World Cup. Total dominance. Yaani na uhakika watu wote ambao waliamka kwa ajili ya mechi hii, sidhani kuna mtu hata mmoja amejutia usingizi wake. Yaani tumeenjoy football. Yaani kumwangalia Lionel Messi, of course, hata kama ana miaka 38 ana deliver kile kitu ambacho mtu yoyote anayependa mpira atakifurahia. Total dominance ya Argentina katika mechi yao ya kwanza ya World Cup 2026, wanaanza kutetea ubingwa wao kwa ushindi mkubwa wa goli 3-0, huku Lionel Messi akiweka rekodi ya kufunga hat-trick yake ya kwanza na pia anafunga magoli 16 katika michuano ya World Cup na kuwa sawa na Miroslav Klose katika ile orodha ya wachezaji wanaoongoza kwa kufunga magoli mengi katika michuano ya World Cup. Hapo hajakutana na Jordan, hajakutana na Austria. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ile rekodi ya ufungaji bora wa michuano ya World Cup ya muda wote ataivunja katika michuano hii ya World Cup kwa sababu ndo kwanza amecheza mechi ya kwanza afu amefunga hat-trick. Total dominance ya Argentina wakishinda mechi yao ya kwanza ya michuano ya World Cup mwaka huu.